Mchezo wa ligi ya mabingwa hatua za awali, Young Africans ugenini akitakata kupata mabao 3-0 mbele ya mwenyeji Wiliete Benguela. Kitu gani ambacho unaweza kusema? Yanga wametakata, wamepiga mpira mkubwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, muda wote wanashambulia Mandala.
Ya kweli nimeangalia mpira, nimeuona kwa jicho na leo nimekaa kwenye kioo kama mchambuzi kuangalia tulifeli wapi. Nilikaa kama mchambuzi. Yaani kuangalia Yanga walituzidi wapi. Kuna vitu nimegundua, unajua katika usajili wa Yanga au kikosi cha Yanga msimu huu kuna mchezaji mmoja bora ambaye nimemuona mchezaji ana quality kubwa, ni Faida.
Yani quality
Yaani inawezekana yule mchezaji ukiongelea kwa asilimia za wachezaji mmoja mmoja ndani ya Yanga yule anaweza akawa namba moja, kwa sababu kwenye dabi yeye ndo mchezaji alioperform kwa kiwango kikubwa, na mechi ya leo tena kaperform yeye tena kwa kiwango kikubwa, Azizi Andambwile.
ambaye ni
Yaani yule ndo mchezaji pekee Yanga mali walioipata. Yaani ndo mchezaji anaweza mimi akanishtua. Yaani ndio mchezaji ambaye anaweza nikahisi Yanga msimu huu wamepata mchezaji bora, Azizi Andambwile. Lakini tukiangalia katika moja kwa moja, Azizi Andambwile ni mchezaji bora.
Rudia tena.
Oya, maokoto katika 5,000. Ila tukirudi moja kwa moja.
Yaani kadri utakavyosifia zitakuwa zinatoka.
Moja kwa moja, karibu hapo sifia. Sawa, ila shida. Tukirudi katika mmoja ni mzuri Azizi Andambwile.
Tumesema mchezaji mmoja.
Lakini tukirudi moja kwa moja katika michuano moja kwa moja, tunajua Yanga nguvu zao zinaishia wapi. Tunajua katika hatua hizi Yanga unaweza ukasema Bayern katika hatua hizi za awali Yanga kawaida yake tena shangaa leo kashinda goli.
Yanga unaweza kusema za awali.
Hatua hizi Yanga awali unaweza ukasema Bayern. Si kawaida, kwani msimu uliopita hatua za awali Yanga kashinda goli ngapi? Dede 7. Mechi ya pili kashinda goli 8. Mechi inayofuata 7. Ya tatu 8. Tukaingia makundi wapi haya? Tunajua mwisho wao. Mwisho wao tunaujua. Ushawahi kuona yale mabasi ya mwendokasi?
Lakini Yanga hii tofauti.
Wewe Dede msikiliza. Mabasi ya mwendokasi unayajua?
Nafahamu.
Yale na speed governor. Maana speed governor kwamba kimbia ila kuna mwisho wako upo, hauzidi hapo. Speed 50 ndo Yanga. Kipindi hiki wanakimbia goli kati 4-4, wakiingia kutoka makundi kwenda robo, pale ndo mwisho wao baba. Utamuona Maokoto jukwani kashika mashavu tu hivi. Azam TV unamwona kaka hivi. Dakika 89 hiyo baba.
Lakini wana watu kama akina Doumbia.
Watu nani?
Doumbia.
Doumbia ni mchezaji wa kawaida. Yaani katika wachezaji Yanga ambao atakuja kuwajutia kwanza Doumbia. Kwa sababu ukimwangalia Doumbia ni mchezaji wa vipindi. Sisi watu wa mpira nimekwambia, leo nilikaa kama kocha naangalia mpira kama mchambuzi. Doumbia ni mchezaji wa kipindi, ndio maana ukimwangalia dabi alianzishwa kipindi cha pili, uongo kweli?
Kweli.
Leo kacheza kaanza kile katolewa, uongo kweli?
Kweli.
Ni mchezaji wa vipindi, mchezaji mwenye uwezo hawezi kutolewa. Ndio maana nimekwambiaje yule mtoto aliyomsifia Andambwile anacheza mechi inaanza hadi inaisha, hatolewi. Hata kama akitolewa kaonyesha kitu na kiwango kikubwa. Doumbia ni mchezaji wa vipindi. Katika wachezaji msimu huu Yanga atakuja kujuta. Doumbia yule Ekua ndo mchezaji wa kwanza atamtupia virago.
Kwa nini?
Hamna kitu. Yaani hamna kitu, hamna mchezaji.
Tathmini yako kama mchambuzi ulivyokaa sasa, tupe.
Mimi nimemwangalia kwa jicho la tatu. Ekua toka anapokuja Tanzania, nimemwangalia kwa jicho la tatu. Kila nikimwangalia yule Ekua, nikasema ukimfananisha Ekua na Aziz Ki unaotukana na mpira. Ni kosa la jinai. Hauwezi kufananisha Ekua na Aziz Ki. Hauwezi kufananisha Doumbia na Chama. Yaani utakuwa ni mtu unaonekana hujui mpira. Katika usajili wa Yanga wamefeli msimu huu kwa sajili ya wachezaji. Nakwambia kama uniamini, nisikilize Dede, kama uniamini, Yanga ametufunga mara 6 mfululizo.
Usajili wachezaji wangapi ambao unasema wamefeli?
Katika mechi Yanga ametufunga wenyewe hawaamini mechi ya msimu huu. Unajua kwa nini? Wana wachezaji wabovu.
Kwa nini?
Katika mechi 6 Yanga walizofunga sisi, mechi wenyewe wametufunga, wameshika mioyo hivi, mioyo wameshika.
Wachezaji wabovu wanatoka wapi? Kwa sababu wakina Pacome ndio hao kila siku wanawafunga, wakina Max Nzengeli, wakina Prince Dube.
Wabovu. Nisikilize. Msimu uliopita Yanga sasa wametufunga mara 5 mfululizo wametufunga. Mechi zote Yanga anatufunga, anatupigia mpira mkubwa. Wana wachezaji wenye viwango, wenye ubora. Lakini msimu huu Yanga ametufunga wenyewe hawaamini. Mimi nakwambia Yanga ametufunga wenyewe hawaamini. Mimi nimefuatwa, mimi juzi nilikuwa hapa na wewe ulikuwepo. Wewe ulikuwepo Sibisha KMC. Kocha wa Yanga mwanamke hajanifuata mimi. Pale aliniambiaje? Mandala, msimu mna kikosi. Mna kikosi. Mipango tu hamna. Mimi nakwambia ukweli. Simu Yanga wenyewe anakiri kwamba kikosi cha Simba akikiangalia una mwalimu mbele pale. Pale juu unasoa. Huku pembeni huku na Ibrahim Morris.
Haukawii kulia.
Baba una yule beki Rushaida.
Haukawii kulia kijana.
Baraka anakwambiaje yule Rushaida yule hatari. Wamekubali mziki. Wanakwambia yule Rushaida Deruku hatari. Hapo anatatua. Shalobalo. Yaani beki hapo Shalobalo anatatua. Don't touch.
Alafu anajibu, oh mama, don't touch. Yaani beki tozi. Yaani kwanza yule ni kivutio cha wanawake. Tunapomchezesha beki wetu yule pembeni ni kivutio cha wanawake, majukwaa ya dada wote. Yaani akasababisha mabinti wa Kitanzania, mashabiki wa Yanga wamenunua jezi za Simba kwa ajili ya yule. Nakwambia mabinti wote hizo za ndani na kupasili, mabinti wote wazuri warembo warembo wa Yanga wengi wamehamia Simba kwa ajili ya yule Rushaina Doruku, HB, handsome boy.
Unatupa za ndani hizo. Mashabiki wa Yanga wa dada.
Don't touch. Hatari yule. Hamna kama yule.
Bwana, kiwango cha Dube leo vipi?
Dube. Dube ujue tukiongelea ufundi ni striker sio kwa na bahati. Ila si makocha tunaangaliaga vitu vingi. Ukimwangalia Dube si makocha. Sisi makocha tunaangalia vitu vingi, hatuangalii kufunga. Wewe hapo huwezi kuangalia. Huyu angalia yule, ila sisi makocha tunajua kwa nini Dube anacheza. Utofauti wa Dube na Kibu Denis hakuna, kwa sababu unaweza kujiuliza kwa nini Kibu anacheza japo afungi. Kwa nini Dube anacheza japo afungi? Anapokuwepo Dube mbele, purukushani unaiona anahangaika na mabeki, timu inapata balance, ndio unaona akina nani Doumbia, wachezaji wabovu wanaona perform. Yule Doumbia anaonekana ana perform kwa ajili ya Dube, purukushani zake. Lakini Dube angekuwa striker kawaida hana purukushani, mngewakataa. Uzuri wa Dube analeta purukushani mbele, mabeki wanahangaika, ndio uzuri wake. Ndio nampigia makofi Dube kwa hapo tu. Ila kwa sisi tunaojua mpira. Lakini ukiongelea performance za wachezaji wa Yanga mmoja mmoja, mama Balakonte.
Nini? Mbona umeshika kichwa?
Balakonte. Balakonte. Yanga chukueni hela yenu.
Mlomlilia sana.
Kachukueni hela yenu.
Aliwaliza sana Balakonte.
Sio yule. Sio yule. Tumekataa, sio yule. Sio kwetu Kante. Sio yule. Balakonte kaingia. Sasa hivi Balakonte akiingia mashabiki wangu wanashika vichwa hivi. Mama.
Kwa nini wanashika kichwa?
Hamna kitu. Yaani mimi kadri ninavyoangalia kikosi cha Yanga, tabiri yangu msimu klabu bingwa. Hiki kitu na watu wa Yanga wakijue. Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Ndani ya nchi Yanga sio watatuweza. Ila tunapokuja swala la kimataifa, sisi tuna cover. Yaani sisi tuna cover, sisi tusheka katika ile level ya ukubwa. Yaani Simba tupo katika daraja la ukubwa. Katika timu ambazo zinaangaliwa na CAF, yani jicho la CAF, Simba imo. Hauwezi kuigusa Simba.
CAF wamesema lini jicho lao lipo kwenu?
Jicho, narudia tena, nembo. Unajua kuna timu 6 Afrika zinalindwa na CAF zimewekwa gamba hivi. Simba imekingwa hivi, yani imewekwa hivi. Imo.
Zimewekewa gadi?
Yaani gari hivi Simba haiguswi. Yaani ukigusa Simba faini. Ukigusa Simba faini. Na huwezi kuwa mkubwa katika michuano ya Afrika kama hujafungiwa mashabiki. Ndio maana ukiangalia National washafungiwa, Mamelodi washafungiwa, Yanga washawahi kufungiwa mashabiki.
Unajua kesho mnaendaje sasa kule Gaborone?
Ngoja, ushawahi kusikia Yanga amefungiwa mashabiki? Yanga ushawahi kusikia amefungiwa mashabiki?
Sasa si nizamu hicho?
Sio nizamu, una ukubwa. Ili uwe mkubwa lazima ufungiwe mashabiki. Mamelodi amefungiwa, National amefungiwa, Simba mara pili tunafungiwa. Ule ndio ukubwa. Yaani kuna muda CAF anawapa challenge, je, mna ukubwa kiasi gani? Yanga hajafikia level hiyo kupewa challenge na CAF. Ndio maana timu zao wanacheza nazo kama hiyo. Yaani kama TRA hivi ile timu ya leo. Ile ya leo ile kama TRA hivi.
Wiliete.
Hamna kitu kama TRA. Tunasubiri, tunajua speed gavana mwisho wapi. Dakika yaani speed 60 tu mwisho. Utamwona Godianga anatoa macho, afu yule kameramani wa Azam TV yule nampenda. Ukakuta dakika 89 goli hilo moja avuka ende robo, hapati goli, wametoa macho uwanjani wote wametoa macho. Tutaonana.
Ndio.
Kule hakuna uchawi.
Kesho.
Wewe klabu bingwa hakuna uchawi. Kule hakuna uchawi. Kule mipango tu. Kule mipango, na sisi tushajua mipango. Tunapita hapa tunaingia hapa.
Mnaendaje sasa Botswana kesho kwa uchache?
Sisi tunaenda tu hii si mechi za hatua za awali. Sisi tunafanya kama mazoezi tu kesho. Sisi hatua zetu sisi. Yaani tunafanya mazoezi tunamtoa yule, tunaenda kufanya mazoezi tunamtoa, tunaingia makundi tunatoa robo, nusu, finali. Jiandaeni wote nyinyi. Na hapa nyinyi kadi ya mwaliko. Wewe jiandae, wewe jiandae, makameramani Mzumbe si nyuma kote jiandaeni. Wewe una passport size? Unayo?
Passport size ninayo.
Wewe unayo passport? Jiandaeni. Mkaandike rekodi, Simba inachukua ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza. Kule mnaenda kuandika rekodi. Simba inachukua ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza. Jiandaeni passport size yote, inakodiwa ndege kwa ajili yenu nyinyi waandishi kwenda kuandika taarifa.
Tunashukuru sana, shati lako la shule ni nzuri.
Nimemwona F moment later. Mambo vipi F moment later?
Niambie mwanangu Dianga.
F moment later.
Kwanza hilo jomba liko wapi? Hilo jomba liko wapi?
Nimeliona siku moja hizi media wanafanya interview. Nikakuona unalalamika tena ilikuwa spoga.
Akasema Yanga haitapata hata on target moja.